Ndugu wanahabari, asalamu alaikum. Na wataka radhi, mimi huwa nikisema asalamu alaikum huwa sirudii Bwana asifiwe, kwa sababu ni maneno ya Kiarabu, maana ile ile. Ndugu wanahabari, kama alivyosema ndugu Kimario, afisa habari wetu, niliomba nikutane nanyi kwa sababu ya kufuatilia kauli ya ahadi ya Mheshimiwa Rais kwamba uchaguzi utakuwa wa huru, amani na haki na utulivu, uchaguzi wetu wa mwaka huu. Kwa hiyo mimi nilikuwa mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa, nimeona na mie niseme neno la kuchangia hizi duru za siasa za kuelekea katika safari yetu itakayofanyika tarehe 28 Oktoba. Kwa hiyo sasa baada ya utangulizi huo naomba niwe rasmi sasa. Ndugu wanahabari, ifuatayo ni taarifa maalum kwa vyombo vya habari ya kuhusu nasaha kwa vyama vya siasa na kwa wagombea viti vya uongozi katika mamlaka ya kushika dola ya mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa. Ndugu wanahabari, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na upendo kwa kutujalia uhai na afya njema ya kutuwezesha sote leo tukutane hapa. Kwa umuhimu wa pekee nawashukuru waandishi wa habari mliopo hapa, nami naahidi kuwapa mashirikiano yangu tukamilishe vyema hali ya sababu ya kukutana siku ya leo. Ndugu wanahabari, kabla sijaelezea hali na sababu ya kikao hiki ambacho kipo katika msimu wa duru za siasa za uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, napenda kuazima hekima ya nasaha ya busara zifuatazo. Hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kuasa kwa kusema kwamba hatuwezi kutatua matatizo yetu kwa kujidanganya, hayapo. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli vile vile amewahi kuasa aliposema Watanzania sio wajinga. Nimeona nianze kwa kuazima busara za hekima za hawa wazee wetu. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa kila mwenye nyumba ndiye anayejua uchafu ama usafi wa nyumba zake, na kwa kuwa kuongoza ni kuonyesha njia, nikiimarisha umaana kuongoza ni kuonyesha njia, sasa itoshe niseme ya kuwa kwamba nianze na hekima na nukuu isemayo, asiyeziba ufa hujenga ukuta. Jamii na taifa letu lipo katika msimu wa uchaguzi mkuu. Duniani kote chaguzi huwa na midomo ya bidii zote za kushindanisha maneno ya kutambulisha ujio wa neema mpya kwa jamii na kwa taifa. Vile vile huweza kutokea akapatikana kiongozi aliyesumu kwa uhai wa taifa. Hayo ndio matokeo ya mambo ya uchaguzi. Kwa hiyo sasa kumbukeni kwamba chaguzi zina utitiri wa mambo aina kuu mbili. Aina ya kwanza, moja, pana utitiri wa hoja za ukweli za wasema ukweli wa radha tamu na radha chungu. Naomba kusisitiza, kumbukeni kwamba chaguzi zina utitiri wa mambo ya aina kuu mbili. Moja, pana utitiri wa hoja za ukweli za wasema ukweli wa radha tamu na radha chungu. Pili, pana utitiri wa hoja za mambo ya kukolezwa na uongo mtamu wa wasema mambo bandia. Hiyo ndio aina mbili zinazokuwepo katika masuala ya utitiri wa maandamano ya maneno katika misimu ya uchaguzi. Aina zote za mifumo ya wasemaji wa makundi haya mawili huwa yana misemo ya kupambwa na ahadi za kuitwa ni ahadi batili na ahadi za misemo ya ahadi halisia. Chaguzi zote, na hata Tanzania sio kisiwa. Hivi sasa tuna washindani wa vyama 15 katika kiti cha urais na vyama 19 katika masuala ya udiwani na ubunge. Vyama 15 wanashindania kiti cha urais. Lakini sana sana kuna makundi mawili.
Kuna kundi la chama kilichoshinda, chama bingwa kilichopata ushindi mwaka 2015, na kuna vyama shindani vinavyoshindania kupata ubingwa wa hisia za jamii na ridhaa ya umma. Ndio maana nikasema kwamba kuna mifumo ya wasemaji wa makundi haya mawili. Na wana misemo ya kupambwa na hadi za kuitwa na hadi za misemo ya hadi halisia. Kwa kuwa siasa ni kaa la moto, ukilikanyaga ukiwa huna kinga unaungua. Kwa hiyo nimeamua nikutane nanyi niseme ya kuziba ufa kabla ya ukuta haujabomoka. Nimeamua niseme na wadau wa siasa kupitia nyinyi wanahabari. Nitakayosema ni kwa manufaa ya wadau wa siasa kujua kasoro zinazounda hitilafu za nyufa, kwa maana wa mfumo wa vyama vingi ni kichocheo kwa ustawi na maendeleo ya jamii. Mfumo wa vyama vingi ni kichocheo cha kushindisha ubora wa suluhu za kutatua matatizo, sio kujenga mifarakano. Ndio maana ya mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo manufaa ya mfumo wa vyama vingi ni chachu ya kuhakikisha inachangia katika utatuzi wa changamoto mtambuka zinazokwaza kasi ya maendeleo ya jamii kwa uchumi na taifa. Hiyo ndio principle, yani ndio hali halisi ya eneo lolote la watu wanaoitwa wanasiasa. Kwa maana ya siasa ni nasaha za kujenga ustawi na maendeleo ya jamii. Maana ya siasa. Mimi mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa Tanzania, kuepuka lawama ya kukaa kimya na kuepuka laiti ningelisema, sasa nasema yafuatayo kwa wadau wa vyama vyote vinavyoshindania viti vya udiwani, viti vya ubunge na kiti cha urais wa Tanzania. Nashauri vyama vyote vinavyoshiriki katika huu uchaguzi mkuu viongeze kauli za kutambulisha vina utajiri wa wagombea wenye sifa za maono yenye hekima na ni wagombea wenye kukweza utaifa wa kulinda tunu za taifa ambazo ni hizi zifuatazo. Tunu za taifa ni utu, ubinadamu, amani na utulivu, lugha ya Kiswahili ya maneno ya hekima na busara kwa urithi wa vizazi na vizazi. Wanasiasa wote na wagombea wote, acheni kujiajiri ajira za kutenda malumbano ya dhima ya kujenga kuundika kwa hasama na vizazi, virisi maono ya hasama. Kwani maovu yoyote yale hayana hazina ya burudani, bali uovu huna mikasa ya nongwa kwa vizazi vipya. Tarehe 28 Oktoba watazaliwa kizazi kipya siku ya kupiga kura. Watakuta urithi gani? Watakuta manufaa gani ya kutokana na uchaguzi mkuu wa 2020? Wa kupata madiwani, wa kupata wabunge na wa kupata rais. Malaika wa Mungu watakaozaliwa siku hiyo, na malaika wa Mungu ambao hawajafikia umri wa kupiga kura. Tengenezeni mashindano ya hoja za kujenga ufikiri mwema kwa wapiga kura, watende maamuzi yasiyoundwa na uongo wa siasa. Hizi ndio nasaha zangu kwa viongozi wa vyama vya siasa na kwa wagombea wa dhamana mtambuka, udiwani, ubunge na kiti cha urais. Ikumbuke kwamba uongo wa siasa huuza dhuluma dhidi ya vizazi. Ikumbuke kwamba uongo wa siasa huuza dhuluma dhidi ya haki za vizazi ambao hawapigi kura za kupatikana viongozi bora kwa ustawi wa maendeleo ya jamii na taifa. Kwa hiyo wagombea wote, kumbukeni ukweli wa thawabu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukweli ni thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Na waomba wagombea wote wakumbuke ukweli una thawabu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukweli huuza haki dhidi ya dhuluma. Ukweli huuza haki dhidi ya dhuluma. Nimependa kulisisitiza hilo kwa sababu naelewa wazi, ndugu wanahabari, kwamba Tuko katika msimu wa changamoto. Tanzania iko katika mshangao, iko katika bumbuazi, iko katika kuduaa. Hawakutarajia patakuwa na mihemko ya ushindani wa kisiasa kama uliopo hivi sasa. Ushwari wa bahari sio ufupi wa kina. Ndio maana sasa hivi kuna visebusebu vinavyotoka katika vyama shindani dhidi ya CCM. Ndugu wanahabari, nina asa haya ninayosema kwa sababu mtu mwenye akili timamu hulaumiwa akimwachia kipofu kuendesha gari la abiria, matokeo ni mauti na kwa abiria. Mtu yeyote mwenye akili timamu, ukikaa kimya au ukaona mtu anaadui ujinga anaoshindanisha na upumbavu, ukakaa kimya, usimpe nasaha za kumpa ukombozi katika fikra zake, wewe unatenda dhambi. Kwa hiyo mimi natimiza jukumu langu la kutoa nasaha kwa wenye masikio ya kusikia ili tuweze kutimiza kauli mbiu au ahadi ya Mheshimiwa Rais ya kwamba uchaguzi utakuwa wa amani na utulivu, na utakuwa wa uwazi, utakuwa wa haki na hakuna mtu atakayedhulumika.